Rick ain't normal. I don't give a fuck. I know all producers have their idiosyncrasies, meaning, quirks or some weird shit. But he's just strange by strange standards. While we was downstairs doing hardcore rap records and shit, upstairs he had a bunch of people having koala leaves and doing some type of Tibetan freedom.
Today nina story ya kumuhusu Dark Lord of Hip Hop Music in Worldwide. Kwa nini anaitwa Dark Lord of Hip Hop Music Worldwide? Na kwa nini tumempa hilo jina? Huyu anaitwa JAY Z, the first billionaire ama the first hip hop artist billionaire katika industry nzima ya game ya rap. So leo nitamzungumzia kidogo tu JAY Z kuhusu kwa nini wanamuita the Dark Lord of Hip Hop Music Worldwide. Jamaa bwana ni mfuasi wa the Dark Lord himself ama the first god. Huyu anaitwa Lucifer.
The way he writes, I've never seen anything like it. He doesn't write anything down. He just kind of sits there, listens to the track, and writes a verse, and then goes and does it.
Yeah, it does it all upstairs. I heard. Okay, let me do the cop over.
You're going to hear your old voice. Do you want to hear the, you don't want to hear the effect?
Uh-uh. Mm-mm. Well, you was doing 55 and the 54. License and registration and step out of the car. You carrying a weapon on you. I know a lot of you are.
Sikuaminishi wewe uamini, lakini mimi naamini hivyo kwamba he is mfuasi wa the Dark Lord himself, the false god Lucifer. Kuna vitu vingi sana ambavyo mtu unaweza ukaamini kwa sababu yeye mwenyewe ameshawahi kukiri kwenye moja ya documentary yake ambayo alikuwa anatengeneza albamu yake ya The Blueprint ya mwaka 2001. Kuna documentary aliitengeneza ya jinsi anavyoandaa kazi zake akiwa studio na katika hii documentary alikuwa amefanya kazi na Swizz Beatz, amefanya kazi na Timbaland himself, amefanya kazi na maproducer kibao, yani maproducer wakubwa ambao ni ma legends amefanya nao. Sasa kuna documentary, ndani ya documentary humo kuna sehemu alikuwa anazungumzia kwamba hawezi kuandaa ngoma bila kusoma kitabu cha The Dark Magic. Hii ni biblical, magical biblical ambayo wanaitumia wao as a kuwapa power. Nakumbuka hata EMINEM kuna wakati alishaongea kwamba hawezi kuingia stage bila kureceive Rain Man.
Yeah, proof. My name ain't gonna be Slim Shady no more.
So no more Slim Shady.
No more Slim Shady, man.
What the fuck is you talking about, man?
No more EMINEM.
No more EMINEM.
No more EMINEM neither.
You crazy, man.
Proof. I won't even go by my fucking government name, Marshall Mathers. I'ma have that shit changed.
No more Marshall Mathers. What the fuck is you talking about right now, man?
If I do come back, you know my new name will be?
So, what's your new name gonna be, man?
Rain Man.
Yani akisema Rain Man maana kuna nguvu inamuingia ndo anakuwa ana rap kama anavyo rap mpaka watu wanaona kama kachanganyikiwa. Hivyo vyote viko kwenye Dark. Sasa leo nitamzungumzia tu JAY Z kitu kidogo tu ambacho mimi na wewe inabidi tuamini kwamba he is mfuasi wa Lucifer. Katika album hii ya The Blueprint ya mwaka 2001 kuna wimbo unaitwa The Renegade, amemshirikisha EMINEM. Sasa kuna some lyrics ambazo JAY Z mwenyewe ameziongea kwa ulimi wake, naomba tuzisikilize. Anasema, "Big I did it, multi before I die. Nigga, no lie, just know I chose my own fate. We can choose our destiny." Wewe unaweza ukafahamu kwamba mafanikio yangu yanaanzia hapa mpaka pale, so you have to kuacha tabia fulani, uziache pembeni, alafu ufocus kwenye what you need, that's destiny. Lakini you can't choose your own fate, that is in God's hands. Okay, kila mmoja anaweza kawa anatamani mimi kuwa mbunge, mimi natamani kuwa mwanamuziki, mimi natamani kuwa bongo movie, mimi natamani, yani kila mtu anatamani kufanya kitu fulani, lakini all in all God ndo huwa ana decide, so nobody can choose your own fate, that's in God's hands. Okay, narudia hiyo lyrics. Anasema, "Just know I chose my own fate." Kwa hiyo ana uhakika na kesho yake. Tukumbuke kwamba wanavyoenda kusell soul, Lucifer anawapa immortal, yani wanakuwa wanafahamu kwamba mimi nitakaa kwa muda fulani au maybe ninaweza nikaishi for eternity. Inatokana na kiapo chake alichokula.
Kwa hiyo watu kama hawa wanakuwa wanajua mimi nitaishi muda fulani, na ndio maana hapa lyrically alisema, "Just know I chose my own fate", mimi ndo nimeamua fate yangu, nobody can choose for me, that's it. Katika ngoma hiyo hiyo akimshirikisha Eminem, lakini tunajua kwamba Eminem mwenyewe ni mfuasi mkubwa sana wa Lucifer kwa sababu mara ya kwanza aliestablish ile wanaita New World Order, ile coin, yeye ndo mtu wa kwanza kuionyesha katika peji yake. Nakumbuka ile picha ilikaa within 3 minutes afa akawa ameishusha. So lakini bloggers waliweza kuichukua na kujua kwamba jamaa kumbe ni mfuasi wa Lucifer. Tunajua kwamba New World Order ni order ambayo inatengenezwa kuimiliki dunia ikawa kijiji, na tunaona kabisa kwamba wameshaanza kufanikiwa. So tujue kwamba Eminem naye ni big third eye agent kutoka huko kwa Illumination System, na hii alishawahi kuithibitisha pia katika ngoma yake ya Lucky Me akimshirikisha rapper Joyner Lucas. Katika mistari mojawapo humo ndani Eminem mwenyewe anasema, "I done won couple of Grammys, but I sold my soul to get them. Wasn't it for the trophies? Just the fucking recognition. But fuck's the difference." Haileti tofauti kwa sababu kwa Marekani uki win one Grammy tayari unaandikwa kwenye vitabu ambavyo lazima uwe na history, kwa sababu ni tuzo kubwa worldwide, ni tuzo za dunia hizi. Grammy ni tuzo ambayo kila mtu anatamani kuipata. Ni kama kwenye Bongo Movie, eti kwenye Bongo Movie, fuck Bongo Movie. Ni kama kwenye industry ya movie ya Hollywood, mtu ukichukua Oscar unaonekana, yes, you did it, nigga. So hata kwenye music ukichukua Grammy, you are on top of the world. So anakwambia mimi I sold my soul kwa sababu ya a couple of Grammys. Alichokuwa anataka yeye ni recognition, lakini hakuipata, so akaanza kufukuzia trophies, yani inamaanisha nini, Grammy Awards ili apate. Sasa ukishapata Grammy Award, that means recognition isha kufikia. So ali sell soul ili apate recognition na trophies, lakini mwanzo alitaka recognition akakosa. So njia ya kupata Grammy ilibidi ya sell soul ili apate Grammy ili awe na recognition. Sasa tukiwaunganisha hawa wawili kwamba Jay-Z amesema, "Nigga, I chose my own fate," na Eminem anasema, "I done won a couple of Grammys, but I sold my soul to get him." What's the dark meaning of this? Mtu hawezi kusema tu from nowhere. Na afu tukumbuke lyrically wasanii wanaongea sana vitu vyao. Mimi nakumbuka mtu ambaye ni mkubwa sana kuzungumza vitu vyake person, na ndio maana anauza sana album zake ni Jay-Z. Jay-Z hafanyi interview kuongelea vitu vyake vya ndani, na kama akifanya interview kuongelea vitu vyake vya ndani, that means album imeshatoka, ameshaelezea, so watu wanataka kupata ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo Jay-Z, kitu chochote ukitaka kujua maisha yake, sikiliza album zake, utajua kila kitu. 444 alielezea mama yake kuwa gay. Hakuna aliyewahi kujua kama mama yake wa Jay-Z ni gay. So that means hawa ni watu wamoja, na there is a reason Jay-Z kuitwa the Dark Lord of music, hip hop music worldwide, kwa sababu Jay-Z ni superstar ndani ya mastar. Hata mke wake Beyonce ni star ndani ya mastar. That's the huge thing. Mtu unakuwa star ndani ya mastar, sio mastar wa bongo, mastar wa Marekani. Ina maana hata akina Justin Timberlake, akina Justin Bieber, akina Chris Brown wanabao wakimuona Jay-Z ama Beyonce. That shit is hard, man. So mi sikuaminishi wewe uamini kwamba Jay-Z ni mfuasi wa Illumination ama Eminem ni mfuasi wa Illumination ama Eminem ni mfuasi wa Illumination. It is what it is. Mi nasema kile ninachokifahamu and then you take the point or not. I don't fucking care, man. I just me, Chinedu, natimiza wajibu wangu. Jay-Z ni Illumination, Eminem ni Illumination, na watu wengine pia tutakuja kuwaangalia kibao. Wakristo tunafahamu kwamba Lucifer anakuja kuwin 100% kwa sababu vitu vilivyotabiriwa ndivyo vinavyotimia sasa hivi. Kwa hiyo hatutoacha kumsikiliza Jay-Z, hatutoacha kumsikiliza Eminem kwa sababu Lucifer is gonna win anyway.
Alishapewa mamlaka ya kuitawala dunia, na Mwenyezi Mungu atakaporudi ndo tutajua sasa which is good and which is bad. Ila kumbuka Mwenyezi Mungu atarudi, hawezi kuiacha dunia iangamie. So shetani atakuwa in a couple of days tu, and then we will get back to the system. Naitwa Chinedu.